Iwe ya laana inategemea na wewe unayeisherehekea. Kile unachokifanya katika kuisherehekea, hicho ndicho kinachosababisha iwe baraka kwako au iwe laana katika maisha yako. Sema amen. Lakini jambo la pili la kuzingatia, Krismasi ni sherehe ya Kristo, ingawa wengi wanaoisherehekea ni wale ambao hawajaokoka. Narudia, Krismasi ni sherehe ya kuzaliwa kwa Kristo, ingawa wale wanaoisherehekea ni wengi wao ni wale ambaye hawajaokoka. Lakini pia sio kuokoka tu, wengi wao wanaisherehekea kwa njia na kwa namna isiyompendeza Mungu, ama haijaandikwa katika neno la Mungu. Kwa mfano, hapa kwetu katika nchi yetu ya Kenya, Krismasi zinasherehekewa mama. Krismasi inafanya nini? Inasherehekewa. Lakini angalia mfano mzuri, wengi utapata ya kwamba kila mtu husherehekea kwa njia anayotaka ama njia ambayo ameiamua yeye. Sasa kuna wengine ambaye wanasherehekea kwa kukunywa vileo, na kuna wengine ambao wanasherehekea kwa kufanya uzinzi na usharati, na kuna wale ambao wengine wanasherehekea kwa kuvaa nguo mpya na kiatu kipya, yani na mapambo ya mwili. Lakini pia kuna wengine ambao wanasherehekea siku hiyo katika kufanya sherehe za chakula au mikutano ya watu kukutanika wakule. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hiyo yote ni namna na jinsi ambavyo tunaisherehekea hapa kwetu katika nchi yetu ya Kenya. Sasa kile ambacho utafanya katika kusherehekea siku hii ndicho kile ambacho kinaweza sababisha ikuzalie mema au ikuzalie mabaya. Salimia jirani yako, muulize, wewe unafanya nini kwa kusherehekea siku hii? Hata saa hii tayari maandalizi ya Krismasi yalifanyika. Wewe haukufanya. Maandalizi ya Krismasi yanafanyika, watu tunanunua manguo, watu tunanunua ile mdori ya Father Christmas, na watu tunanunua ile mti ndiyo Christmas tree hiyo, sijui ni Christmas hiyo mti ya Christmas. Wewe hujanunua eh? Sasa utaenda siku gani na tayari ndio hii? So hizi vitu zote zinafanya nini? Zinafanyika. Lakini kusudi ya mimi kukufundisha hivi ni ili uelewe ukweli wa neno la Mungu, na baadaye ukweli huu ukusaidie kukuweka huru katika jina la Yesu. Sema amen. So nataka ni uniruhusu nisome vipengele hizi kwa sababu kuna uwezekano kusoma Biblia inaweza kuwa ngumu, sababu mengi ni maelezo, mengi ni maelezo yanayoegemea katika historia. Lakini niruhusu nisome John chapter 12 verse 46. John 12 verse 46. John 12 verse 46. Yohana 12 46. Na wale ambao wanatufuata kwa mtandao, karibu sana, Mungu awabariki. Tuweze kukaa katika ukweli wa neno la Mungu hili. Tunafundisha somo linalosema usilolijua kuhusu sherehe ya Krismasi. Yohana 12 mstari wake wa 46. Neno la Mungu linasema ya kwamba mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Narudia, Yesu anasema ya kwamba yeye alikuja ili afanyike nini? Afanyike nuru ya ulimwengu, ili yeyote atakayemwamini au atakayemkubali asikae gizani. Na kama hatakaa gizani, inamaanisha nini? Yeye nuru atamwangazia, au kwa njia nyingine atakaa ndani ya nuru yake ambaye ni Kristo Yesu. Sasa anasema yeye amekuja katika ulimwengu ili awe nuru ya ulimwengu, na yeyote atakayempokea, yeyote atakayemkubali asikae gizani tena. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, sababu Maisha yetu katika jina la Yesu. Na usiku wa leo unatoka na nuru katika jina la Yesu. Unaondoka mahali hapa na nuru katika jina la Yesu. Hata kama giza limekutawala kwa muda, lazima giza lipoteze nguvu katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba nayo nuru yang'aa gizani, lakini giza halikukuwa na uwezo juu yake. Ndio maana nataka nikwambie, iwe matendo ya giza, iwe tabia za giza, ziwe behavior za giza, hazitakuwa na nguvu kwako katika jina la Yesu, kwa sababu nuru ya Kristo inaiangazia maisha yako katika jina la Yesu. Mtu aseme amina. Nasema mtu aseme haleluya. Sema amen. Lakini John chapter 8 verse 32, makalabashando. Turudi nyuma. John 8:32. John 8:32. Nani amefika? Yohana 8, unarudi nyuma tu 32.
Inasema kwamba you will know the truth.
Yes. Pandisha sauti.
Nasema kwamba you will know the truth and the truth will set you free.
Ehe. Yes. Ehe. Anasema tena mtaifahamu kweli, nayo kweli hiyo itawaweka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ukweli kuhusu Christmas ikuweke huru leo kwa jina la Yesu. Nasema ukweli huu wa Christmas ukuweke huru katika jina la Yesu. Sema amina. Sasa kuna maswala ambayo nilikuwa nimesema ya kwamba tunaenda kuyaangazia na Mungu atatusaidia namna na jinsi ya kuyajibu katika jina la Yesu. Tulikuwa tumesema ya kwamba swali la kwanza ambayo tunataka kujibu ni kusomee, kama utaandika uandike, ndio wakati tunaanza kwenda mfululizo uelewe ya kwamba tunaongea nini. Swali la kwanza ambayo nilisema ya kwamba tutalijibu ni hili ambayo nimeulizwa swali. Je, Pastor, Christmas ni nini? Hilo ndilo swali la kwanza ambayo ninaulizwa kila wakati. Je, Pastor, Christmas ni nini? Wewe haujawahi jiuliza swali kama hilo ama bado unajiuliza? Lakini swali la pili ambayo nimeulizwa ni hii. Je, Pastor, Christmas ilitoka wapi au ilitokana na nini? Christmas ilitoka wapi au ilitokana na nini? Umeelewa swali ya kwanza? Christmas ni nini? Lakini swali namba 2, je, Christmas ilitoka wapi na ilitokana na nini? Bwana Yesu asifiwe. So iko mambo mengi, lakini naona nikiyasoma muda wangu naenda. Uniruhusu ya kwamba nikujibu nikiyasoma haya maswali, sitakuwa mzuri. Sababu naona nikikusomea uandike muda yangu naenda. Tuanze kwa hii swali ya kwanza, Christmas ni nini? Elewa jambo hili ya kwamba Christmas ni sikukuu, ni sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Christmas ni sikukuu ya kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Sasa neno Christmas ni maneno mawili ambayo yaliunganishwa pamoja, na maneno haya yalinenwa kitambo katika Kiingereza cha kitambo, na katika Kiingereza cha kitambo maneno haya wakati yananenwa ndiyo baadaye yakatafsiriwa katika Kiingereza cha kisasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika Kiingereza cha kitambo neno Christmas lilikuwa maneno mawili ambayo yameshikanishwa, lakini yalikuwa yamegawanyishwa. Sasa ilikuwa neno la kwanza lilikuwa hii ni Christes. Christes. Lakini neno la pili ni Mass. Sasa kwa Kiswahili ya kisasa ama kwa Kiingereza ya kisasa wakaiweka wakasema ya kwamba ni Christmas, ambayo bado ni maneno mawili, ni Christ na Mass. Lakini pia sasa wameendelea katika kizungu cha sasa ambao wanasema wanaandika X na baadaye wanaandika R na baadaye wanaandika I na baadaye wanaandika Ni misa ya Kristo au ni siku ambaye tunafanya misa kwa kukumbuka kuzaliwa kwa Kristo. Sasa sio haya mambo mengine ambayo tunayafanya. Christmas ilikuwa misa ya nani? Ya Kristo. Lakini saa hii kuliko iwe misa imebadilika kuwa disco, kuliko iwe misa imebadilika yani imekuwa vitu vingine. Lakini Christmas haikutengwa kwa sababu ya mambo hayo. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini swali namba 2, Christmas ilitoka wapi au ilitokana na nini? Si hapo ndio tu. Sasa ukisoma Matthew chapter 2 verse 1, ukisoma Mathayo chapter 2 verse 1, na tuende tufike 2, alafu niruke nisome 11. Kuna kitu nataka nikupee hapo ambacho kitakusaidia. So kukueleza mambo haya yote ni ili at least tupanue ufahamu wako katika kusherehekea Christmas. One, katika mambo haya unaweza sikia yale ambayo haujawahi sikia, unaweza ambiwa yale ambayo haujawahi ambiwa, lakini yasifanye moyo wako kuwa mgumu, bali acha ukweli huu usiki katika moyo wako na baadaye kusaidie tuweze kumwabudu Kristo katika roho na kweli. Sijakuja kukwambia kwamba usisherehekee Christmas, hapana, but nataka nikupee mambo yatakayekusaidia wakati unasherehekea, usherehekee kwa misingi ya neno la Mungu, usisherehekee kwa mkumbo ya wanadamu na vitu vingine katika jina la Yesu. Nani aseme amen?
Amen.
So Mathayo chapter 2 verse 1 na 2. Nani amefika hapo?
Inasema kwamba
Yes, pandisha sauti my dear, na ikiwezekana wakupee microphone.
Inasema kwamba verse 1, Matthew chapter 2 verse 1, neno linasema Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during the time when Herod was a king.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Yes. Aha.
Amen. Matthew chapter 2 verse 1.
Yes.
Neno linasema, Jesus was born in the town of Bethlehem in Judea during the time when Herod was a king.
Yes.
Soon afterwards, some men who studied the star came from the east to Jerusalem.
Yes.
Verse 2. And asked, "Where is the baby born to be the king of Jews?
Aha.
We saw his star when it came up in the east, and we have come to worship him."
Amen.
Verse 3 inasema,
Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii wani inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Umeshikanisha hiyo. Yesu amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi na zamani za mfalme Herode. Lakini hapa kuna kitu naongeza. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, verse 2, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ona verse 11, alafu nikwambie chenye nilikuwa nataka kusema.
Verse 11 neno linasema, they went into the house, and when they saw the child with his mother Mary, they knelt down and worshipped him.
Aha. Yes.
They brought out their gift of gold, frankincense, and myrrh, and presented them to him.
Yes.
Amen.
Amen. Sasa Kiswahili hii inasema ya kwamba wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea, nataka kama Biblia ni yako uweke uandaraini hapo, wakamtolea tunu, dhahabu, hiyo ni namba 1, na uvumba, hiyo ni namba 2, na manemane, hiyo ni namba ngapi? Namba 3. Dhahabu, uvumba na nini? Na manemane walimtolea kama zawadi. Sasa angalia, wakati tunajibu swali hii ya kwamba Christmas ilitoka wapi au ilitokana na nini? Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia Wakaifuata. Sasa wakati wanaifuata, Biblia inasema wakafika hadi mahala ambapo mtoto amefanyaje? Amezaliwa. Na baadaye Biblia inasema wakasujudu, wakifanya nini? Wakamuinamia, wakaguza vibeti vyao, wakatoa sadaka tatu ama zawadi tatu, ambayo ya kwanza wanatuambia ni dhahabu. Sasa nataka unifuate kidogo, kuna mama ambayo nataka nikupe. Wakati wanatoa dhahabu, dhahabu inamaanisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu ilikuwa zawadi ambayo inapeanwa kwa wafalme, ambao kwa Kiingereza walisema ni a gift fit for the king, ni a gift fit for the king, zawadi ambayo inafiti mfalme, ama ni zawadi ambayo walipeana kwa mfalme. Wai wanaipeana zawadi hii na wakati Yesu ni mtoto? Ni kwa sababu hii katika Matthew 28 verse 28 wanarudia maneno ambayo Isaya aliyokuwa ameyaandika, wakisema ya kwamba yule mtoto atakayezaliwa atakuwa nani? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati wanampea zawadi ambayo ni ya hii dhahabu, walikuwa wanatafsiri ya kwamba mwenye amekuja sio mtu wa kawaida, bali mwenye amezaliwa ni mfalme ambaye anastahili sadaka hizi za dhahabu, ambaye dhahabu ilipeanwa kama sadaka ama kama gift kwa wafalme. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini namba 2, tunaona wakimpea uvumba. Sasa wakati tunaona uvumba hapa, uvumba ulitumika wakati wanafanya ibada ama wakimwabudu Bwana. Hii uvumba hadi leo katika makanisa ya wapendwa ya Roman Catholic bado uvumba huu ungali unatumika katika ibada zao. Sasa wakati wanapeana uvumba huu, walikuwa wanatafsiri wakisema ya kwamba yule ambaye anakuja ama yule ambaye amezaliwa ni mfalme, lakini ni mwokozi atakayeabudiwa na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Utaiona hiyo katika Wafilipi chapter 2 verse 10 na 11. Anasema ya kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa that is why wanapeana sadaka ya uvumba, lakini mwisho wanapeana sadaka inayoitwa manemane. Manemane hii ni nini? Ilitumika wapi? Ukisoma Biblia vizuri na vitabu vya history, wanasema ya kwamba manemane ilikuwa kitu ambacho kilitumika katika wafu. In other words, yalikuwa mafuta ambao wanapaka watu wafu. Wakati Mary na yule mwingine walienda kwa Yesu katika kaburi la Yesu, walipeleka ili wamupake, walipeleka kitu inaitwa manemane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaniambia, "Pastor, hii manemane ambayo inapelekwa na Yesu ndiye amezaliwa, wanaipeleka kwa sababu gani?" Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ukisoma Ufunuo, Yesu anakuja anasema, Ufunuo chapter 1 verse 17 to 18. Yesu anasema ya kwamba nilikuwa nimekufa, lakini leo ni hai. Sasa wakati wanapeana hii sadaka ya manemane, walikuwa wanatafsiri wakisema ya kwamba kwa sababu Yesu hakukuja kuishi, alikuja ili afe na abebe dhambi za ulimwengu. Sasa walikuwa wanatabiri wakisema ya kwamba aliyezaliwa, kwa sababu amezaliwa na mwanadamu na kwa sababu amezaliwa akiwa mkombozi wa maisha ya wanadamu, ni lazima atakufa kwa sababu ya dhambi za ulimwengu, na baadaye ulimwengu upate ukombozi ama uokovu kupitia kifo chake. Kama Yesu hangekufa, wewe na mimi hatungeshinda shetani. Kama Yesu hangekufa, wewe na mimi hatungeshinda dhambi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba alikufa na baadaye akafanyaje? Akafufuka. Wakati amefufuka, alimnyang'anya shetani mamlaka, akamnyang'anya kifunguo, akamnyang'anya kifunguo ya mauti na kuzimu, na baadaye akatupea ushindi aliyoupata katika kifo, kwa mateso na katika ufufuo, katika jina la Yesu. Ndio maana tunasema asubuhi ya leo, Ni lazima mizimu ya wakwenu ikuachie katika jina la Yesu, kwa sababu ilishindwa katika kifo na katika ufufuo wa Kristo katika jina la Yesu. Nani aseme amina? Hana kasanderi ya mandere vosa ina mando. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uko unani understand? Sasa angalia jambo hili sasa. Ukisoma hicho kitabu nimekupea cha Mathayo chapter 2 vizuri, Biblia inasema ya kwamba na malaika wakafanyaje? Wakashangilia na wakapiga kelele, wakasema ya kwamba mfalme amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. That day ndio Christmas ya Kristo ilianzia. Unanisikia? Ndio Christmas ya kuzaliwa kwa Kristo ilianzishwa na malaika wenyewe wakipiga kelele na kushangilia ya kwamba Mwokozi amefanya nini? Amezaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, na yeye atakuwa mfalme, atakuwa kuhani na atakuwa akiwaongoza ama akiwachunga watumishi wake katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini sasa tupige hatua. Je, kwa wale wanaosema Krismasi ni siku ya tarehe 25 au tarehe 25 ndiyo kuzaliwa kwa Yesu, je, Biblia inaitambua hiyo siku ya tarehe 25? Because kuna wale ambao wanasema ya kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. Je, Biblia inahakikisha ukweli huo?